Audhu billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Katika darasa letu lililopita tuliweza kuangalia hukumu pamoja na vile vitu ambavyo ni haramu mtu ambaye ana janaba na bado hajaoga josho la janaba kuvifanya. Darasa letu hili la leo tutaangalia vile vitu ambavyo mtu anayetaka kuoga janaba ni lazima vitu hivyo avifanye kabla ya kuoga janaba. Kwa ibara nyingine, mtu endapo ataenda ataoga janaba hali ya kuwa vitu hivi hajavitekeleza, hajavifanya, basi josho lake lile alilolioga linakuwa sio sahihi. Ni sawasawa na mtu ambaye ameoga kawaida, hajaoga ghuslul janaba. Vitu hivyo, kitu cha kwanza cha kuzingatia kwa mtu anayetaka kuoga janaba ni ania. Nia ni lazima unuie kwamba unaoga josho ambalo ni josho la nini? La janaba. Na nia tabaan, lazima tuwe wazi, nia mahali pake ni moyoni, si lazima eti utamke ile nia. La, nia ni kukusudia kwamba hili josho unalooga ni la janaba qurbatan ila Allah, lakini josho hilo au nia hiyo mahali pake ni wapi? Mahali pake ni moyoni. Kitu cha pili ni kuosha nje ya ugozi, ghaslu dhahiri lbashara, unaosha nje ya ugozi. Kwa maana gani? Si kwamba ni lazima eti maji mpaka yaingie ndani. Hapana, maji yanatakikana yapite nje ya nini? Kwenye mwili wako, kiwiliwili chako, nje ya kiwiliwili chako unakiosha kiwiliwili chako katika, ili kuepukana na josho la nini? Na josho la janaba. Umeona eh? Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana nywele ahakikishe tu kwamba zile nywele anazifanyaje, yale maji yanafika ndani ya nini? Ndani ya nywele, yale maji yanapita mpaka yanagusa kwenye ule ugozi. Umeona eh? Kwa hiyo kama kuna kizuizi chochote katika mwili wako, kizuizi kile kitasababisha maji yasiguse kwenye kiwiliwili, basi inatakikana kile kizuizi ukiondoe na uhakikishe maji yanafika wapi? Maji yanafika katika kiwiliwili. Kitu chengine cha tatu ni atartibu fi ghusli tartibi. Josho la janaba limegawanyika katika sehemu mbili. Kuna josho ambalo linafahamika kama ni ghuslu tartibe na ghuslul irtimasi, josho ambalo unaoga kwa mpangilio na josho ambalo la kwa yule mtu ambaye maji ni mengi, kama ni baharini, kama ni mtoni, kama ni kwenye swimming pool, anazama na kutoka, hiyo inaitwa ni ghuslul irtimasi. Sasa kwa yule ambaye anaoga josho la taratibu, inatakikana aoge kwa kufuata ule mpangilio, ambapo tutakuja tutaangalia katika kaifiyatu ghuslil janaba, jinsi ya kuoga josho la janaba, mpangilio huo uko vipi. Kitu chengine ni itlaqul ma, yale maji yawe ni mutlaq, yasiwe ni maul mudhaf, kwamba huwezi ukaoga janaba na juisi, huwezi ukaoga janaba na mchuzi, almuhimu maji yanatakiwa yawe ni mutlaq, yani yasiwe ni maul mudhaf. Kitu chengine ni taharatul ma, maji ambayo unaoga kwayo josho la janaba yawe tahara, yasiwe ni mutanajis, yasiwe na najisi. Kitu chengine ibahatul ma, maji yawe ni ya halali, isiwe umepora maji, umeiba, umefanyaje, umemdhulumu mtu maji, alafu unaogea josho la janaba, josho hilo sio sahihi. Kitu chengine almubasharatu ikhtiyara, kama hauna, si mgonjwa, hauna sababu yoyote itakayofanya mtu akusaidie kwenye kuoga josho hilo la janaba, basi ni lazima uoge wewe mwenyewe hilo josho la janaba.
Kitu chengine, kusiwe na kizuizi chochote ambacho kinakufanya wewe huwezi kutumia maji. Kwa mfano, ukitumia labda ni mgonjwa, endapo utatumia maji maradhi yako yatazidi, basi pale utaingia kwenye tayammum. Lakini kama sio hivyo, inabidi uhakikishe hakuna kizuizi chochote ambacho kinakuzuia wewe usiweze kutumia maji. Kitu chengine na cha mwisho katika darasa letu hili la leo ni taharatul udhwi alladhi yuradu ghaslu, kile kiungo ambacho unataka ukioshe, hakikisha kwamba ni kitoharifu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.